Ai, po maisha si wanajua kubalansisha haki za binadamu, yani my life is doing my rights like, yani wale wako single wanaona wale wako married kama wako happy, wanaitana babes babes, wanaanza kuupdateana babes, how is the fundi doing? Unamwambia ako fundi wamemwaga kokoto, imebaki kuwekwa lintels. Sasa unashindwa na mimi nitabaki single tu mwaka hii tena ya 2024. Unaanza kuharakisha. Ukisha get married ndo unaonanga wenye wako single wako happy. Yaani maisha inajuanga kubalansisha rights za binadamu. Yaani mimi tangu nikimbilie kwenda kuolewa sasa ndo nimekipata. Yaani kama si huyu dada wa kanisa kunipea hii malenge leo, mimi ningeshinda tu njaa na bwana yangu ni kuvaa tu uniform na kushika rungu. Alipata Waluya wanapewanga kazi ngumu hii Nairobi. Kazi tu ni ya kushika rungu ati ya kuambia watu wewe toka hapo, ya watching dogs, sijui watchman. Sasa ananiacha tu kwa nyumba na njaa. Leo lunch mimi ningeinama na jioni nilale na stori zake za jaba. Yani leo ngone remba, yani unalalia tu story. Lakini simulaumu mtu, nalaumu ni bosi yake. Siku moja nitatoka hapa Anyango Lupanga na miguu zangu hizi konde, niende niambie bosi ya bwanangu, change bwana yangu shift, change shi yako bwana yangu shift, pia yeye wapate time wa kulala kwa nyumba, sisi pia wapate mtoto, eh? Yaani unajua kama mtoto hayuko kwa nyumba wa kusema mom, daddy, mimi natakako yogurt, natakako chips, natakako masausage. So mwanaume hawezi wacha pesa kwa nyumba, ataona kama ana waste pesa wake kwa mtu hayuko reproductive. Sasa huyu dada yangu naye arawarawa anapendanga kupiga wakati mimi siyuko kwa moods ya kuongea na yeye. Hello my sister Arao. Mzuri, mzuri dada yangu. Niko salama nashukuru. Maisha iko mzuri huku mjini. Nani? Shemeji yako? Ah, shemeji yako ako salama. Hata sasa ameenda kazi, ile kazi yake anafanyanga kwa ofisi ile ya makompyuta. Tumeishi vizuri. Hata sasa niko napika maini. Nakwambia arawarao shemeji yako ameniweka kwa diet. Mimi niko tu kama pusi ya zile wanaitanga chuma ulete zile pusi za kuleta utajiri. Yani ananilisha, unaweza dhani yani ameweka akili yake yote kwangu. Hata msikuwe na stress, mimi huku niko sawa. Sisi tunapendana Rao, dada yangu nilikwambia tafuta bwana uoleke. Wewe unakumbuka venye nyumbani kila Christmas sisi tunahesabu pikipiki zikienda kwa jirani, ukisikia drrrr, unasema ah, hiyo inaenda kwa fulani. Ah, huyo ni msichana fulani ameleta Christmas. Ah, hiyo imeingia kwa fulani. Siku hizi hukuona last Christmas pia sisi pikipiki iliingia kwetu. Akikukua na bwana ni raha dada yangu. Hata niko tunapika maini nikule, alafu amesema jioni ananiletea pizza. Ameniweka kwa standard. Arao, mimi siwezi nikakudanganya dada yangu, kuolewa ni tamu, kupata bwana na kupenda ni tamu. Mimi machozi yenye nilikuwa nalia nikiwa single ilibaki huko kwa geti ya ndoa. Venye niliingia tu hivi kwa geti ya ndoa, mimi maisha yangu ikabadilika. Sasa ni kukula maini, pizza, vitu vitamu vitamu, chicken wings, vitu za KFC, hizo. Mimi hizo vitu nilikuwa naona tu kwa TV kwa wakinunulia watu, na mimi nasema na mimi itainifikia lini? Siku hizi mimi ndo nakula zingine na mwaganga tu hapa kwa dustbin. Hata msikufe huko nyumbani njaa. Hapana, usikuje. Unaona dada yangu, acha tu nikwambie usikuje, kwa sababu ndo nimeoleka tu. Mzee ataanza kuona kama mimi nasomba somba watu wa nyumbani nikileta wapi mjini. Wacha tu mimi nitakuja nyumbani Christmas niwaletee tena. Aya, nitawatumia pesa. Huyu si anafanya kwa makompyuta.
Analipwanga kila wiki. Huyu si bwanangu, si wa kungoja at end month. Sawa sawa dadangu, mimi niko sawa. Hata ukiongea na mama mwambie msichana yako ako sawa, amelindwa vizuri, amenena hata uko na ni vile tu mimi sina simu ya WhatsApp, ningeku video call uone vile mimi siku hizi kamwili kanajileta kenyewe tu. Ile mifupa mikavu ya Nebukadneza alikuwa Ezekiel, ile mifupa mikavu waliimba kwa Biblia ati na mifupa mikavu ya Nebukadneza. Siku hizi mimi si ukomo. Maisha sahii ni mzuri dada yangu. Maini mtakula hata nyinyi, siwezi kuwa nakula na mimi nawasahau. Aya, watoto nitamzalia wengi, tuite anti, tuite unajua Waluhya venye tunapendanga kupelekeza huko, tuite shosho wa shosho, tuite anti, tuite kuhule mwingine wa mwenye alienda Sabatia kufast huko akabakianga huko. Tutaita wote tunemsaidia kwao, tunemsaidia kwetu. Aya, kama no mama. Oh, asante sana kunipigieko simu. Mimi niko sawa, msikuwe na wasiwasi. Kwani shida za ndoa unaambia watu wa kwenu? Kila mtu anaficha shida zake za ndoa. Mimi wacha nipike malenge yangu wakule tu lunch, kwa sababu kila mahali ni ngumu, kila mahali ni ngumu. Nikianza kuambia watu wa kwetu vile niko na shida kwa ndoa, nitapea mamangu tu pressure, na yeye ni mtu anakuanga na ugonjwa ya sukari, aanze tena kulia hapo bure. Ai, lakini huyu dada wa kanisa amenisaidia. Kama sasa hangenipea hii malenge, mimi ningekula nini? Na ni kubwa jameni. Huyu mbwana pesa yake akishapata pesa yake ya msokiriko kila mwisho wa mwezi anakwambianga tu, hauoni nimelipa nyumba, nimelipa sitima. Kwani huko ushago kwetu bila hakuna sitima, si watu wanaisingi tu. Si awache kulipa stima, hata yeye pia anunulieko mimi hata nyama. Mimi nyama nakula tu mara moja kwa Christmas kama nimeenda nyumbani, kama mama yangu amemwagiwa chama ya nyama ndio mimi nakulia hapo. Lakini sasa utakuwa unaanika shida zako za ndoa kila mahali, huwezi anika. Vitu zingine tu kama umeamua kwenda kwa ndoa unaficha. Hata nyinyi mnaweza jaribu, kila mtu anakuanga na bahati yake. Ukipata mstinji kama huyu wangu unang'ang'ana na hali yako. Ukipata wale wanadanganyananga huko nje babes, na kwa ground na vitu ni tofauti, pia unaenda na hali yako tu. Okay, hali ni ngumu kila mahali. Ndoa si rahisi venye mnafikiria, na kukua single pia si rahisi. Kila kitu ni ngumu, ni kuamua, na unajua saidi yenye wewe watakwenda kutuliza mawazo yako. Street imechafuka, acha niwaambie ndugu zangu na dada zangu, soko ni mbaya, street zimechafuka. Sasa badala ya kukua single ukae kwa street, atuishi maisha kama panya. Ukitoka unaweza amua ulikuwa unaenda heaven na ubranchie uende hell without any phone call asking you baby uko wapi na unafanya nini? Unaona? Sasa unaamua tu acha ni settle hapa na huyu kingwendu wangu, tukisaidiana maisha ile, Mungu anawabariki, mnakula. Kama leo ametoka hajawachia hata mimi pesa, anasema mimi si yuko productive, mimi si yuko mke mwenye analeta faida. Sasa mimi akaniwacha na njaa. Na huyu dada wa kanisa kanipea mimi malenge, na sasa si lunch wa yuko nayo. Acha tungoje sapa, asipokuja na kitu tutapiga story na tufanye nini? Tulale. Na Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Kama unapenda Anyango Lupanga comedy zake, subscribe. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and on follow TikTok at Anyango Lupanga. Thank you. Bye bye.